Boma la Utete. Mama analala na mawazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni.
Huwa sipendi kugombana, yamenishinda. Sio kama nguvu sina, na wachakachwao kuongea mmejaliwa, niacheni mwenyewe.
Wewe mdogo. Wewe mdogo. Kelele bwana.
Bwana vipi ya?
Acha kelele basi jamani, mbona tusikilizane humu ndani, kila mtu ana mambo yake bana.
Kwa mimi hapa napiga kelele. Wewe kitu usichokijua mimi sauti yangu inalipiwa upo?
Hata kelele.
He, kelele, mimi sauti yangu shoga yangu inalipiwa. Buza zima wanaelewa, umeelewa eh?
Ai, kwa kazi gani? Kuimba nayo kazi.
Eti kwa kazi gani? Wewe kwa kazi gani?
Uliza mtaani kazi yangu nini? Mimi kazi yangu hii.
Eh. Kazi ya umalaya unakopa unakuja na jaba? Hamu sina. Aibu naona mimi.
Yaani wa mdogo kuna namna tu unijui. Ila siku kaingia kwenye 18 siku 16 zangu. Nitakukanda utaamini.
We, subutu, we. Hey. Weka mbali na watoto.
Basi tena jamani, na kumekucha. Hivi je, kuna mpendani? Wewe mbona umpendi mamako?
Mtu ana sauti kaa jaipo.
Roho mbaya, kisa wewe unafani, kazi yako kudandaza tu.
Sina
Sasa mama.
Na kuiba majaba.
fani, fani yangu hii. Fani yangu hii. Nauliza kuhusu fani, uliza mtaani fani yangu.
Jamani, yote 9 10 na kuna kitu nataka niwaambieni. Ila yani naomba kimya kimya.
Hapo sasa ndio unapenda kuja.
Tena wewe.
Sasa mimi nimefanya nini?
Aligandishi na kujua vizuri chi.
Yaani hiyo swali gani sio bovu.
Aka mwenzangu mimi nilikuwa bovu lakini washatengeneza. So ungeniambia tu.
Nimepata bonge la bwana.
Hey.
Majirani huku namba imetoka.
Alo. Jiandae kutolea figo.
Yaani bwana mtandaoni hapo unahesabia bwana, dada utakuja kutolewa figo. Dada watu wanachinjwa upo.
Yaani wewe mimi nakucheza. Yaani kumwona mwenzio kapata bwana anakuolewa baba jitu bonge la bwana na yeye tena kwenda kujitongoza sisi umeweka makalio mwanangu. Si umetingisha nyonyo.
Hao ndo wale wa video call 10,000 umeanza umalaya wa bei ghali wajifanya brand.
Video call 10,000, video call bukujelo. Bando.
Sasa nyinyi mbona kama hivyo na nyinyi nao kumchamba mtu? Sasa hata bado sijamaliza. Hivi unajua kila siku nani analisha hela inatoka wapi?
Kweli dada, lakini sisi tunakwambia tu.
Kazi kuja na minundu tu hapa nyumbani.
Watu wanachinjwa.
Kwa hiyo mimi nitachinja.
Hamna, mimi nimesema tu. Wewe ndo utachinja.
Nina wiki 2 toka nimemjua. Leo nimemwomba 500,000 imeingia mama wangu hapa.
500,000 5,000 dada.
500,000.
Afu ina
Wewe namba yako unaijua wapi?
hii namba inafanana kama ya huku, yani kuna namba umu.
Ya huku wapi? Una simu kubwa wewe, kiswaswadu hicho ndani ya
Sema mimi mwanangu namwaminiaga. Unaga baya. Wewe, mimi si unizoee tu mama, sio zoea kama mama.
kwenye hela.
Halo ndugu wangu.
Dada ana hatari, yani hapa tupate sasa leo mchana ma order. Tupate pilau kuku. Tupate na vijusi vyetu vya baridi vya mjumbe pale vinashuka. Tunajua vina ubarafu fulani.
Ai. Sio miguu ya kuku tena.
Nusu sita. Eh? Miguu kuku hivi wenzangu na kaba. Yaani miguu kuku ino
Mama mdogo utanigaia hiyo figo sasa nikitolewa.
itakuumiza.
Ai, mwanangu mapema tu.
Hey.
Utaniambia kituo.
Na mimi nitaku.
Muhimbili Mwananyamala. Kituo tu utatajia mwanangu mimi na wewe tena.
Hey. Hey. Asante.
Halo mnyama.
Hasa naombeni kaeni kimya, sitaki mtu yote ajue. Hasa huyo Rozi.
Wewe, uy.
Unatajia vitu vya ajabu, Rozi nani unanitajia vitu watu ambao hawaeleweki.
Nishakwambia sitaki Rozi ajue chochote. Alijikuta akapata bwana, bwana mwenyewe ana mwili kaa pipa, hajulikani shepu yake iko wapi, kiuno kiko wapi, tumbo liko wapi.
Kwanza mimi hata simuelewi yule mtoto mwenzangu. Yule mtoto ana bwana kweli?
Mama mdogo, tena wewe mwenyewe ndo kabisa. Wewe baba wangu kapata bwana. Wewe nakujua vizuri mama mdogo, wewe mwenyewe pia nakuelewa.
Bwana achana na Asha. Tajiri ya pepewe, tajiri ya pepewe.
Afu ujue madam unachukulia hizi mbanga ize sana. Yaani unachukulia kirahisi. Ujue yule bigi ametoka South yule. Ameshavurugwa, amechanganywa ni kitambo. Oya. Wataka mimi nifeti? Atanikili mimi yule, ataniua, atanikili.
Tuliza wenge. Mchezo wote upo under control. Kwa wote uko hapa. Nipe siku 2 tu, nitakuwa nishamaliza kila kitu.
Siku mbili.
Siku mbili. Mimi na familia huko. Na watu wananiangalia nyuma huko. Hivi unanitakia nini? Na ulimuona kabisa siku ile alichokifanya pale. Oya. Oya we. Oya silence, silence madam.
Father J, Father J, Father Genge. Kumbuka, mimi ndo na maamuzi ya wewe ufe au upone, kwa sababu unakumbuka ushawahi kunitongoza. Vipi nikimwambia unahisi utapona? Akili kichwani kwako.
Yaani hii swala haiwezekani. Mimi siwezi kulifumbia macho kabisa. Yaani hapa hiyo sio kieleweke. Kwa sababu ni utata, haiwezekana kufanya kama hivyo. Ili iweje? Mjumbe.
Nini tena?
Mjumbe, fungua mlango mjumbe.
Nini tena, kuna shida gani?
Kuna shida.
Shida gani tena tena?
Ah, kuna shida mjumbe wangu. Kwanza sasa hivi mjumbe.
Shida gani? Safi. Kwema.
Samahani kwa usumbufu.
Najua nyinyi mmeanzaje tena?
Ehe. Yaani mjumbe sio kwema kwa sababu mjumbe unaona unamuona huyu kijana. Huyu kijana kabisa pikipiki na bosi juzi. Kakabisa pikipiki na bosi juzi, wamepatana mkataba vizuri. Bwana huyu analipa marejesho vizuri tu. Leo unashangaa bosi haja kumpokonya pikipiki. Namuuliza simuelewi, ananiambia sio pikipiki nimepokonya na bosi, si kitu gani, sielewi. Nikamwambia kama vipi tuende kwa mjumbe. Mimi siwezi kukubali haki ya mwanangu ipatikane. Si umeelewa?
Ndiyo.
Eh.
Kwani mkataba mara ya kwanza au waliandikishana wapi, walikubaliana wapi mpaka akapeana pikipiki?
Sikiza nikwambie mjumbe. Mimi naweza kusema jambo nalo na ninatabana na lele lele na jambo nalijua. Ila nalijua kivipi? Mimi ni kwa sipo, lakini bwana huyu mamake mzazi ambaye mimi dada yangu ndio anasimamia masuala hayo, wamepeana pikipiki, wameandikishana, mimi sipo. Lakini taarifa ninazo. Kapa pikipiki ana Masawu alikuwa anapeleka, ulikuwa unapeleka Masawu vizuri wewe. Lakini mwisho wa siku bwana akamponya pikipiki. Kwa mimi ninachotaka mjumbe, yani nataka suluhu inakuwaje kuhusu bwana malipo yake alotumia nguvu zake.
Sasa kama makubaliano alikubaliana kule akaandikishana mkataba, kwani wasimalizane huko huko mnakuja kunisumbua mimi, shida ni nini kwani? Eh? Kwa hiyo mnaanza kunisumbua. Kati mara kwanza hamkuja kwangu. Utaratibu wa mara kwanza mkuja kwangu mjumbe tuandikishane bwana, huyu anachukua mkataba wa pikipiki labda hamkuja. Mmeandikishana huko. Kwa hiyo msimalizane huko mnakuja kwangu kunisumbua.
Sasa sisi tukalalamikie wapi? Shida zetu tukazipeleke wapi? Ah, bwana msete jamani uonevu. Mimi naomba mjumbe utanisaidia vipi? Sijui utanisaidia vipi. Mwanangu pikipiki yake apate au apewe hela. Maana sio mpaka nimechanganyikiwa. Sio pikipiki yake jamani. Pikipiki yani apewe hela yake ya pikipiki alikuwa kafanya kazi siku zote.
Labda hapa mimi cha kuwasaidia tu. Mnigie namba ya simu ya huyu mwenyewe muhusika wa pikipiki, nimpigie aje hapa, niwapigie nyinyi mje hapa, aeleze jinsi ilivyokuwa na huyu aeleze jinsi ilivyokuwa, afu tujue muafaka utakuwaje. Sawa? Andikeni, nitajie namba yake.
Hebu naomba basi andika namba bosi wako. Mimi najua amekaa mbido wa domo lako beki kwa bakuli.
Nitajie namba yake. Nitajie namba yake.
Hebu changamka huko.
Andika basi hapa.
Ovyo.
Sasa naandika na wewe mdogo. Mimi mwenyewe na uchungu.
Kulegea tu maana umechukua pikipiki ovyo ovyo. Kwa sasa mjumbe, mimi nakuuliza. Kwa hiyo mjumbe huyu mtu maana unapochukua namba ina maana utamuita au itakuwaje?
Mimi nitampigia simu, nitampa muda aje hapa na nyinyi nitawapigia simu mje hapa tukae tuyaongee. Sawa?
Yaani mjumbe lifanyie kazi.
Hilo alifanyia kazi.
Mimi naenda sinywi maji sipumui nasikiliza jibu.
Hilo limeisha.
Eh.
Haya.
Nataka kuleta ubabaifu hapa. Na twende huko. Mzembe tu.
Feti, hivi unaweza ukaniambia ni kitu gani kimekusababisha mpaka sasa hivi unakuwa unashuka sana kwenye somo lako?
Hamna mwalimu, ni bahati mbaya tu zinatokea.
Kwa sababu umekuwa unanichanganya ikiwa ni mwanafunzi mimi ninayekupenda na ninayekujali na ninayekutegemea, lakini sasa hivi ndio umekuwa mwanafunzi wa mwisho kabisa, yaani mpaka nashindwa kuelewa tatizo ni nini. Hebu naomba uniambie nini tatizo? Kuna kitu gani? Hamna. Haya basi, unaweza kuniambia juzi nilikupa homework. Homework ulifanya? Kwa nini sasa?
Wewe vipi hapa?
Vipi kuhusu nini?
Kuhusu nini vipi? Nimekuta mazingira jinsi gani? Mapicha picha mimi sielewi na kuuliza unajibu vipi?
Huyu muuni ni nani Feti?
Oa mjomba, nimekuta na mazingira yangu, nimekuta na kambunda yangu na kuuliza phone itamimi muuni. Sasa ngoja nikuonyeshe uchizi.
Kambunda? Kambunda ndo nini?
Kambunda ndo nini? Sasa ngoja nikuonyeshe uchizi. Unataka ipi? Unataka hii? Unataka hii?
Eh?
Kaa chini. Shamba wewe. Wewe yule nani yule?
Yule mwalimu.
Mwalimu vipi? Mwalimu anasimama naye huku hapa shule hapa.
Hapa shule mwalimu vipi kinafanya hivi eh? Kinacheza eh? Baridi, jembe juu.
Shemeji, mbona kimya? Wewe na dada yako na mwaneno na wewe siwaelewelewi.
Mimi shemeji sijakuelewa na unamaanisha yani unamaanisha nini yani?
Yaani kama kuna kitu kama mnanizunguka.
Asa shemeji sina kuzunguka vipi?
Sasa sioni simu, sioni message
Yaani mimi sijakuelewa shemeji. Yaani mchezo gani? Ni simu message kivipi yani?
kuhusu masuala ya posa ya yule bwana, si anataka kuoa.
Sasa shemeji mimi nakushangaa. Wale tunasema kule wako jii. Wale na maana sio wanatusubiria sisi tu kuwapa taarifa kwamba muda wetu sisi tuko tayari tuwapige simu waje.
Manake shemeji, nikwambia kwa nyinyi bwana, wewe na dadako na mwaneno, msije mkanizunguka. Kwa sababu gani? Mimi nashangaa mwanenu kaja ananivua nguo mimi. Oh, unataja mahali milioni 100, unataka kuolewa wewe, unataka kuolewa wewe.
Ke?
Kaongea maneno kibao, nimekaa nimemsikiliza.
Yeye huyo.
Yaani utadhani anakunywa bange. Sijui atakosa kunywa bange. Maana kitu kwamba kuwa yani hakuniheshimu mimi kama baba yake.
Sasa ngoja nikutue kitu ndugu yangu.
Eh?
Poe, utulie. Kitu sio kijua. Tuna mjamzito.
Niambie koma.
Shauri yako hapo unasemaje jambo lilivunjika?
Shemeji, mtoto ana mimba.
Hey. Sasa utasemaje jambo alipo? Jambo lipo nginja nginja.
Allahu Akbar.
Kama nginja nginja, sio talaka, sio talaka.
Ah. Eh?
Jambo nginja nginja.
Hapo shemeji sasa nishapata sababu. Hizo sio jali. Kampa maka mimba. Ah. Atake ataoa, asitake ataoa.
Nakwambiaje?
Eh.
Siku ya kwanza nimekaa hapa mimi nakwambia nakwambia piga piga story. Naona mtu.
Eh. Anadeka.
Vipi mama?
Eh, asante Mungu. Nashukuru. Hapo kipingamizi hakuna. Hela mbona tumeivuna?
Hapo ila tumevuna.
Hela tumeivuna.
Haya tumevuna.
Hela tumeivuna. Na hapa patabadi, yani gorofa, usafiri. Mbona mnaishi maisha kama wazungu? Ah, maisha haya sisi tunataka.
Shemeji naye kwa kweli unachekesha.
Mimi sina kwambia, maisha haya hatutaki. Sina nataka tukwambia kwa tukae kama tuko peponi. Maisha haya nini?
Kweli kabisa shemeji na kwa basi ndio hivyo usiteta pressure sio na pressure na nini?
Kila siku kula mogo so.
Mimi naona jambo tunalopaka sana lukia pwi hata mkwepea kama unavyosema wewe.
Allahu.
Kama ulivyosema atake
Ha? Atake ataoa, asitake ataoa.
atatii sheria bila shuruti.
Sasa tu kwamba binti ana mimba, atakatalia wapi?
Ah we.
Ah, we, tunavuna hela hiyo. Hela hii nimevuna.
Ah, hatari jamani.
Mimi hapo kidogo ndio.
Ehe, nakusikiliza, niambie ulichoniitia.
Baby, yani mimi nimekuita hapa tuje kuongelea ile swala lilotoka mara mwisho, kwa sababu hata mwenyewe nini mimi kama mimi sijalipenda.
Eti hata mimi mwenyewe sijalipenda. Kwa hiyo unaona sawa, afu unaongea ni unajingatangata maneno.
Sasa mimi mwenyewe nimelifurahia vipi wakati mimi mwenyewe nilibondo, umeona haya makovu? Yaani nilikuwa na mbandeji, kupona ni Mungu peke yake. Yaani ni Mungu ndo anayejua.
Nisikilize, usinifanye mimi sina akili. Unanielewa? Yaani sio unaongea hapa afu unachekacheka. Hivi kwa mfano waandishi wa habari pale wangefika, eh? Wameanza kuchukua chukua mipicha nini, wanatrendisha huko inakuwaje? Eh? Mimi nina watu wakubwa nyuma, unajua wananifuatilia kina Diamond, Alikiba nani, eh? Wote wananiangalia mimi, unafikiri inakuwaje?
Kweli sio vizuri yani, kweli yani ungeua blunt.
Unajua mimi mpaka leo hii naogopa kuja mitaa kwenu. Aibu unajua, amenitia aibu siku ile. Afu mimi nina watu wangu ndio hivyo tu kama hivi mama mtu ukiniita anakujaga mwenyewe, mimi na bodyguard wangu. Sio unanielewa? Sasa mimi sipendi ijitokee tena, sawa?
Basi baby tuache hayo tu, tugenge yajayo.
Basi poa mama mtu. Kwa hiyo ulikuwa unajipi au?
Baby jipi hata sina, mimi niloleta kwako ndo hili, ila kwa kuwa umenisamea na msamaha wako mzito we baba. Baba, nataka nikubless. Yaani nataka nikufanyie surprise hiyo. Wewe tafuta tu siku tutoke nikakupe milioni wa Kasongo. Unajua milioni wa Kasongo?
Nilikuwa naisubiri hiyo siku kwa hamu, natamani itokee yani. Hebu nipangilie vizuri basi.
Unajua watoto wa Boma la Utete hatuna shombo. Mimi wananijua. Yaani sio pale mtaani, sio bodaboda. Mimi wananijua miuno yangu yani. Si bodaboda. Yaani mimi na si unajua.
Basi haina noma, inabidi mimi niwahi hivi, si unajua tena mazingira yangu.
Ila kweli baby umenisamehe.
Mimi nisha flash maisha, unajua tena. Nakupenda wewe.
Basi sawa, ngoja mimi niwahi. Si unajua tena nyumbani.
Vipi mwanangu?
Poa.
La, mwanangu haonekani kichizi mwanangu yani. Shida nini mwanangu?
Hamna shida.
Sasa mna shida kinyonge kama hivyo vipi mwanangu? Mimi sasa nataka niingie road nikaforce, si unajua wewe mtu mwenyewe leo nataka nichukue ngoma nikaforce. Ngoma ipo wapi?
Wewe unakoelekea tunapigana bwana.
Sasa tupigane kisa nini?
Unakoelekea tunapigana. Unajua wewe ndio umenifelisha michongo yote mwanangu. Mimi nakupa dei wako na ndio namwambia sijui nipo na mademu, sijui nimewapa pikipiki mpo na mademu. Unajua yule mtu ambaye mlimchalazia siku ile, unajua yule bosi wangu mwanangu wa pikipiki.
Yule ndo mshikaji mwenye ngoma. Ah, mwanangu leo tumeoa tumeoa. So poa ilikuwa anavyokuambia. Nzi kibao. Tunajua zile. Hapo kwenye tumemletea fedha, tumemletea mioa noma mwanangu. Tumemtimua, tumemkimbiza vibaya noma kanjani ninavyokuambia. Maana wakatutulia namba tusongee sisi kama kuku, sisi kama nzi, sisi kama nini mwanangu miausha, afu mimi niko na fedha. Oa nimeingia kwenye juu, oa bado kidogo nimemvutia kwanza kachandala, si unajua zile.
Au sio?
Mwanangu nimemvutia, mimi sijui, mimi oa si hatujajua kama wewe mshua wako, si unajua zile. Yule katuletea sifa zile na sisi tumemletea zile. Alivyokuja ndo sisi tumempokea.
Na mmezingua kabisa, alafu isitoshe mlipozingua zaidi, yani mnamwambia sijui oh, yupo na demu ndani, sijui yupo na mademu, sijui mishangazi, yani pale ndo mlipoharibu. Bora hata mngemchalazia vingine, lakini msiseme nipo wapi. Unajua mimi nahesabu yani wiki sijampa hata 100.
Baridi hapo kwenye sikia, hapo kwenye usiwaze. Sio na kazi au vipi? Hapo kwa mimi kuna mshikaji wangu, si unajua ana ngoma kibao. Ana ngoma kibao hapo kwa mimi nitampigia, nitamvutia waya, nitampandia wana, wewe mwanangu kuna mwanangu kaenda long, si unajua. Hapo kwenye anataka ngoma. Kwa hapo kwenye ile ngoma mchongo kama ukitiki mimi nitakuja kukuelekeza au vipi?
Au sio?
Atakufosia ngoma utawala. Usiwaze yule mwenyewe mshamba tu. Bosi apeleke kwao, si wenyewe wa sima oa wewe mwenyewe bosi ujue maisha ukweli.
Au sio?
Usiwaze hapo kwa mimi nitamshikaji nitamcheki. Utapata ngoma vipi?
Nyama basi, fresh, mimi nipo tu hapa home.
Wewe usiwaze hapo kwenye. Wewe mbona mchongo mdogo, kumbe yule mshamba ndo yule mshamba mwenye ile ngoma.
Na mwenye ngoma mwana.
Mshamba tu baridi hapo kwenye usiwaze. Mimi nikitoka hapa mguu hapa naenda kumfuata mwanangu, si unajua ana ngoma kibao.
Unyama.
Hapo kwenye mimi nitakufuatia hata ngoma moja namba hii, si unajua zile. Hapo kwenye utawala na utawala vile vile, afu mshamba tunamtupa bicho vipi?
Oh.
Baridi hapo kwenye sasa mimi najichenga sasa vipi?
Gudi gudi basi baadaye.
Kutana mimi tutakutana juu juu basi kwa maskani.
Gudi.
Baridi.
Shoga yangu uko wapi? Shoga nakuja, nakuja, ana hela? Sawa, nakuja.
Wa vipi kishawali?
Yaani nini? Yaani mimi kishauali. Umekuwa sasa hivi unaota mapembe, unaona watu wazima kama wadogo wenzako kumtaani.
Acha mambo bwana, sio lengo. Sema nini? Mcheki basha yako basi, yule alisema anatoa milioni 100. Mtikise atume hata dusko tuishi, si unajua zile.
Yaani mtoto ulivyokuwa huna adabu, mcheki kabisa basha yangu. Yaani mimi basha yangu, huna adabu si shemeji yako wewe. Unashinda kumuita shemeji au unavyokaa na wauni wenzako huko, unajua hapa unaongea na muuni mwenzako. Eh? Kuwa na adabu mtoto, sawa eh?
Hii asio pale si mzuri, atume dusko tuishi hapo nyewe matupa mwenyewe unajua maisha yetu hapa ndani.
Hivyo una akili. Yaani unataka ule hela mwanaume mwenzako angaike kwa tafute kwa jasho, eti wewe uje mcheke tabasha yako. Tena koma kumuita basha.
Kwa hiyo usitie neno utaharibu, nitakutumbua mtumbo wako upate hasara huo.
Hebu jaribu. Ah, nitifue. Nitifue kama kweli mwanaume kweli umekuwa. Nitifue.
Hiyo sio point. Point yangu mimi ni kwamba akija raia yoyote hapa. Akija mkinda yoyote hapa eleweki, mimi unijui yani. Akija kuniulizia mimi sipo, waambie unijui kabisa yani. Mimi nishaharibu huko system.
Haya. Yaani kuna kitukio gani? Ushaharibu huko mtaani tayari. Kuna nini?
Mimi na mbeshi yangu juu juu, si unajua zile. Kwenye pita pita zangu, kwenye skating zangu mwenyewe unaelewa mitindo yangu, ponda zangu, nimemkuta na mshamba. Si unajua zile.
Mama.
Mama mtu muda huo. Mjomba nimempa chai, sikutaka kumchamba, si unajua zile. Nimempa chai, nimekinda, nimeponda. Nimegeuza, nimefunua. Mjomba kaachandala, si unajua zile. Nusu nimpe chambavu akimbie nacho.
Mama. Ehe.
Umeona sisteri? Sema dakika za mwisho yule mjomba kumbe mwalimu wake, si unajua zile. Yule mchumba mwenyewe wa kusoma anavyokuambia.
Eh? Yaani wewe umedeti na mwanafunzi.
Fezea anavyokuambia.
Wewe miaka 30 jela. Mwanafunzi. Hujaona wanawake hapa mtaani kote jamani wewe? Hujaona wanawake wamejaa kibao jamani? Unaenda kudeti na mwanafunzi una akili timamu wewe?
Sasa unapochanganyikiwa hivyo.
Yaani una akili timamu nakuuliza?
Sema sikia hapo yenyewe sio lengo.
Atakayekuja mshamba yoyote hapa, akija kinega yoyote hapa kuja kuniulizia, mwambie mimi sipo.
Boma la Utete, mama analala mama wazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni, watoto wanagombana hawasikilizani kabisa, mtaa mzima unawaona, mtaa mzima wawaongelewa. Boma la Utete, kila kona story ni wao tu, ile nyumba, ile nyumba, mama mlevi, watoto wavuta bangi na watoto wa kike malaya, watu barazani wanarushiana maneno makali kuliko panga, jirani anachungulia pazia, hawa tena wamesha.